Ukitaka wema kwa watoto wako, simama kwa wema kwa wazazi wako. Suala laja hapa sasa, tunao wema kwa wazazi wetu? Twawafanyia wema wazazi wetu? Ni wangapi kwa siku ya leo, kwa asubuhi ya leo, amemjulia mzazi wake kwa simu, baba hujambo ama mama hujambo? Ni wangapi? Kila mmoja ajijua hapa. Ni simu kurahisisha kazi, lakini pia hilo hatuliwezi. Acha hilo la kutembelea. Kuna watu huishi na mama zao, mama yuko chini, yeye huishi juu, lakini akishuka hawezi hata kuingia kwa mamake kumsalimia mamake ama babake, baba umelalaje, mama umelalaje. Yeye hushuka baada ya kuwashamona mke wake na watoto wake, basi huteremka akashika njia akaenda zake. Leo ikiwa tutaenda kwa sampuli hiyo, kweli tutarajie mafanikio na mazuri na mema katika maisha yetu? Ni wangapi hapa ambao kwamba wanawake zao yuko mbali na mke wake, hata yuko kwao tu hapo, kwa siku twazungumza na wao masaa 24. Lakini kuna watu hawazungumzi na wazazi wao, siku ngia siku toka, na hatia ni huyo huyo mke wako aliyokuambia kwamba mamako hakupendi. Ndivyo tunavyoambiwa sisi, nasi tukashika. Kuna watu hawazungumzi na baba zao, kuna watu hawazungumzi na mama zao. Sababu kubwa, mke wake amemwambia mamako hakupendi, mamako ni mwanga. Pendo la mamangu sikuliona kwenye kunipenda na kutonipenda mpaka wakati ulipokuja kunionyesha wewe kwamba mamangu hanipendi. Mbona siku zote sikutambua kwamba mamangu hanipendi? Na mamangu huyu huyu kama hanipendi, kwa nini hakuniua kuanzia kipindi sina ufahamu, akanilelea kwa tabu na shida mpaka leo nimekuwa hivi? Na si ajabu kwa mamangu na babangu, kwa tabu zao na shida zao ndio walioniozesha nikakuoa wewe. Na si ajabu kwenye kuniozesha ikawa na nyumbani ikawa baba na mama kwa umasikini wao hawali wao wakashaliki shaliki na kufinyafinya, wakasema wapelekeni wao wale. Kisha huyo mke hukwambia mamako hakupendi, nasi tukasimama tukashika, tukapiga baba zetu vita, tukapiga mama zetu vita. Hatia mke wako ndo alokuambia. Ni nani mke? Mke ana badali, mzazi hana badali. Mzazi kishaondoka ameondoka. Mke akiondoka huweza ukapata bora zaidi ya yule, lakini mzazi wako ni wako, hakuna badali ya mzazi wako. Lakini sisi leo tumeshika na kisa kizuri cha Alqama, lakini nataka kukiweka bayana kwa kunena ya kwamba kunao waliodhoofisha hii hadithi na kunao wasema kwamba hii hadithi haikuthubutu kabisa, hakuna. Lakini tunapotaka sisi ni maana iliyo njema, na hii maana je, ni sahihi au si sahihi? Alqama alikuwa ni mwema, na Alqama alisimama kwa wema kwa yote kwenye kuyafanya. Wakati wa sakarat, wakati roho hutolewa, Alqama ilikuwa kuna uzito kwake kutemka shahada lake. Mke wake alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, inna Alqama fi naz'i. Ya Rasulullah, mume wangu Alqama yuko kwenye shida ya kutolewa roho. Ukisikia ile wanaziati gharqa, ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu aapa kwa malaika ambao kwamba hutoa roho za watu waovu kwa nguvu. Sasa alipomwambia inna Alqama fi naz'i, kwamba bwanangu roho toka kwa shida na tabu, ya Rasulullah, ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilal na Ammar, kasema hebu nendeni na jaribuni kumlakini la ilaha illallah. Walipoenda kina Bilal, kila wakimlakini Alqama ni mzito wa kupiga shahada na kutoa shahada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliporudi kina Bilal Walimpa habari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, mamake yuko hai? Kambe, ya Rasulullah, mamake yuko hai. Muulizeni mamake atakuja au mimi nende? Mwanamke kiajuza kizere, baada ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake yuko hai lakini ni mtu mzima, akasema muulizeni atakuja au mimi niende kwake. Mwanamke alipopata habari hizo alitoka akasema nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni mahaba na mapenzi ya watu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mapenzi yetu ya leo ya madai na mashiko, wala hatumpendi Mtume. Ampendaye mtu humtii kwa alitakalo. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Lakini sisi ni madai na mashiko ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ayatakayo Mtume sisi hatuyafanyi, asiyoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi huyafanya, kisha hujidai kwa mapenzi ya kwamba sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna upendo wa kumpenda Mtume. La ungekuwa twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungelimjali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau kama twamjali Mtume sallallahu alaihi wasallam tungelifuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Basi mwanamke akatoka kiajuza, akaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kataka kujua shida iko wapi. Mama akamwambia, ya Rasulullah, mwanangu Alkama alifanya kila zuri na kila jema katika haya maisha, isipokuwa Alkama alimfadhilisha mke wake zaidi kuniliko mimi mamake. Toka nalo hilo, na sote tutoke nalo hilo. Na hayo mambo ya kusikitisha na mambo ya kuhuzunisha.